Mambo vipi mtazamaji wa Kariakoo Media, leo Septemba 7, 2025 tukiwa hapa Masaki jijini Dar es Salaam Superdome. Leo ikiwa ni mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans, kama ambavyo unashuhudia kwa sasa hivi wanachama wanaingia ndani ili kushuhudia nini ambacho kitaendelea katika mkutano huu wa Young Africans, mkutano mkuu. Tutapata kusikia baadhi ya vitu, lakini pia tutaongea na wanachama ambao wanaingia ndani humo Superdome kusikiliza kitakachoendelea katika mkutano huu wa Young Africans. Mzee Mpili, Mzee Mpili, heshima yako baba.
Sina time sasa. Time sina.
Tutaongea na wanachama ambao wako hapa wanaingia kwa sasa hivi katika ukumbi huu wa Superdome Masaki. Baba, heshima yako.
Nashukuru, alhamdulillah, jazakallahu khairi.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Asmani Likomile, natokea tawi la Yanga Igawilo Mbeya.
Hongera.
Asante sana.
Kwanza unatarajia mkutano wa aina gani, lakini unatamani kusikia nini hasa katika mkutano mkuu?
Kwanza nianze kwa swali lako la mwisho. Natamani leo kusikia uongozi unatuambia uwanja, mambo ya uwanja yamekaa sawa. Hilo ndo tamanio langu la kwanza kabisa kwenye mkutano wa leo. Maana uongozi hatuudai jambo lingine, tunaudai uwanja. Hilo ndo swala ambalo mimi nafikiri la kwanza kabisa kwangu mimi, ndo matamanio yangu. Lakini nategemea swali lako la kwanza, nategemea nini? Nategemea maneno yenye faraja, nategemea maneno yenye mafanikio, kwa sababu mafanikio tumeshaanza kuyaona kwenye mikutano yote yale ambao viongozi wametuahidi, tumeona kwa asilimia 99 kwamba yametekelezeka. Kwa hiyo nategemea kwenda kupata maneno yenye faraja, maneno yenye matumaini, maneno ya kutupa moyo ili tuzidi kusonga mbele kama Yanga.
Umesema hamwadai chochote viongozi kwenye swala la usajili msimu huu, wewe umelionaje? Ukisikia tu wamesajiliwa wachezaji Ecua Celestin, Chikola, yani unapata ladha gani au una matumaini gani na Young Africans ambayo ijayo inaanza kwenye ligi kuu?
Matumaini ya yoyote anayetafuta ni kupata mafanikio. Kwa hiyo hatuna tumaini hasi, tuna tumaini chanya. Naamini uongozi umekaa vizuri, umejipanga na tuna hakika kile ambacho walichokuwa wamekidhamiria ni chema, kwa sababu na wenyewe wanapenda mafanikio yetu, kuona tunafika mbele. Kwa hiyo sina hata shaka ya kuhusiana na usajili kama ulivyokuwa umeuzungumzia. Tunaamini panapo uwezo wa Mwenyezi Mungu akitupa kheri, mafanikio yanaendelea kuwepo.
Cha kuambia wanachama wenzako ambao kwa sasa hivi wanawasili katika mkutano huu?
Cha kuambia wanachama waje na mawazo yao, waje na mawazo ya kuijenga Yanga, sio na mawazo ya kuibomoa Yanga. Waje kwa ajili ya kuweka jambo sawa, tuendelee kupata furaha. Furaha tuliyokuwa nayo sio ya kitoto. Mimi nimetoka Mbeya. Furaha inaweza ikakupeleka sehemu yoyote ile. Hata mbinguni wanaenda wenye furaha, eh? Umenielewa eh? Huwezi ukasikia mtu mbinguni wanaenda wenye furaha vile vile. Kwa hiyo huku Yanga kama ingekuwa inawezekana, hii ni paradiso ya hapa Tanzania. Ukitaka heri, amani, furaha, njoo huku. Ndio kwenye kila jambo. Hata wenzangu nawaambia waje, tuendelee kupata faraja, tuendelee kupata furaha, tuje kuthibitishiwa yale ambayo tayari viongozi wameshafanya.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Mkutano mwema.
Asante, asante.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, kama ambavyo unaona wanachama ndio wanawasili sasa hivi katika mkutano huu mkuu wa Young Africans, lakini tutabahatika kuongea na wanachama ambao wamewasili katika mkutano huu hapa. Wao matarajio yao ni nini hasa, lakini wanatamani kusikia nini katika mkutano huu wa Young Africans? Kama ambavyo unaona wanachama wako nje hapa wanasubiri kuingia katika mkutano huu mkuu. Tupo na dada Eliza hapa. Habari zenu jamani?
Salama salama.
Hongereni kwa kuwasili katika mkutano mkuu.
Asante.
Dada Eliza, naomba tuzungumze kidogo hapa. Habari?
Salama kabisa.
Kwanza unajisikiaje kuwasili hapa, lakini matarajio yako ni kusikia nini hasa katika mkutano huu mkuu?
Mimi matarajio yangu ninachotamani kukisikia au ninachotamani kukiona ni msimamo wa uongozi kuwa na mwendelezo mzuri, hasa tunapoenda kuanza msimu mpya. Tusikubali kuyumbishwa uongozi tulionao. Mimi naamini kitu ambacho wamekitengeneza na wachezaji waliowaleta ni kuwa na mwendelezo mzuri kwenye msimu unaoenda kuanza, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Pamoja na kwamba msimu ulioisha hatukuwa na wakati mzuri katika michuano ya kimataifa, naamini kwa usajili walioingia sokoni wakaufanya kwa ajili ya kuboresha maeneo yaliyokuwa na upungufu, tunaenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Nimezungumza na baadhi ya wanachama, wanasema wao wanatamani kusikia swala la uwanja ambao Ulikuwa unapigiwa sana kelele, lakini Engineer Hersi alikuwa anazungumzia sana kuhusiana na uwanja. Wewe una lipi la kuongea kuhusiana na hili?
Watu wengi wanakuwa wanamlaumu Engineer Hersi kwamba hajatimiza au anaenda kumaliza muda wake wakati hajatimiza kitu alichokizungumza. Tunatakiwa kutambua kwamba sio Engineer Hersi aliyokuwa anakwamisha swala la uwanja, ila kuna taratibu ambazo zilikuwa zinatakiwa zifuatwe hasa kwenye kabineti ya ardhi. Tunatakiwa kutambua kwamba kwenye ile eneo ambao uwanja unatakiwa kupita kuna barabara pale. Kwa hiyo watu wa ardhi ndio watu ambao walikuwa wanamchelewesha Engineer Hersi. Laiti kama wangetoa taarifa mapema na kumkabidhi eneo mapema, sasa hivi tungekuwa tunazungumzia hatua nyingine ya uwanja imefikia kwenye eneo gani.
Nakuambia wanachama wengine ambao wanawasili muda huu hapa Masaki.
Mimi nawaambia tu waje wasikilize, na pia wanaruhusiwa kutoa maoni na wanaruhusiwa kuhoji maswali kwa uongozi wao, kwa sababu wao ndio waliowapatia mamlaka wale viongozi kukaa pale, na viongozi wao wanawatumikia wanachama na wanachama wa Young Africans ambao wao waliaminiwa kuweza kukaa pale. Unatakiwa kutambua kwamba watu wengi wa Young Africans hawana uwezo wa kwenda kukaa pale kama uongozi. Ni lazima wachaguliwe watu wachache ili kuweza kuligongoza gurudumu la klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wao wanaruhusiwa kuja na wanaruhusiwa kuuliza maswali, wanaruhusiwa kutoa maoni na kuweza kuwasikiliza uongozi wao.
Septemba 16 mnakutana na watani wenu wa jadi na wazungumzia Simba Sports Club. Mmekuwa mnazungumzia sana swala hili kwenye mkutano mkuu, na wao wakiwa kwenye mkutano wao mkuu wanatoa ahadi kwamba wanaweza wakawafunga Young Africans. Wewe una lipi la kuzungumzia kuhusiana na dabi hii ngao ya jamii?
Mimi nadhani tusizungumzie swala la dabi ili hali sasa hivi tumekuja kwenye mkutano mkuu wa Young Africans. Kwa hiyo sina cha kuzungumza dhidi ya dabi. Tukutane siku nyingine kwa ajili ya kuiongelea dabi.
Wanachama wanapenda kusikia kwamba labda kiongozi engineer anasema safari hii mwendo ule ule tunawafunga tena Simba, na wao wanaongeaga kwenye mkutano wao mkuu, ahadi yangu nitawafunga Simba Yanga.
Sasa huyo anayetoa ahadi kwamba atawafunga Yanga ni kwa nafasi yake, na sisi uongozi wetu unachokifanya, so hauwezi kutoa ahadi za kipuuzi kama hizo kwamba nitaenda kuwafunga timu fulani. Yeye anachokiahidi ni kwamba tunaamini tunatakiwa kushirikiana kuweza kulisongesha gurudumu la Young Africans, hasa kufanya vizuri katika michuano yote tunayokuwa tunaifesi hapo mbele. Kwa hiyo hatuna mantiki ya kuanza kuahidi kwamba nitawafunga fulani. Usitegemee kwamba utaenda kuifunga klabu moja afu ukafanya vizuri. Unatakiwa kila anayekuja mbele yako uwe na uhakika wa kupata pointi tatu, kwa sababu unapokuwa kwenye ligi umechukua leseni kwa ajili ya kushiriki ligi, maana yake unatakiwa ufanye vizuri kwenye ligi hiyo au kwenye michuano ambayo unaishiriki kwa wakati huu. Vilabu vyote ambavyo vinashiriki vina haki ya kushiriki kwenye ligi, vina haki ya kufanya vizuri, hasa Young Africans, kwa sababu yeye ndio bingwa wa mataji yote hapa, ana kila sababu ya kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu pekee alionayo kubwa yeye kushikilia mataji yote mawili. Kwa hiyo sisi tunachotaka kukiona au tunachotamani kukiona ni mwendelezo wa kufanya vizuri kwenye michuano tunayokuwa tunaifesi na hata kwenye michuano ya kimataifa.
Shukrani.
Karibu.
Habari. Habari.
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sebastian Agustino, natokea tawi la Mabibo Luanga Kigogo, ambaye ni mhasibu wa fedha katika tawi hilo. Nimekuja kwenye mkutano mkuu kuwakilisha tawi langu na kuleta maono ambayo waliotuagiza wanachama wetu tujadili nao hapa kwenye mkutano wetu.
Unatamani kusikia nini hasa?
Natamani kusikia kwanza tuanze kuisikiliza bajeti ya msimu mpya ambayo tunataka kuipitisha, na vile vile tuangalie vitu gani ambavyo tunatarajia tuvifanye ambavyo vitatusaidia kwa msimu mpya, kwa sababu tuna malengo makubwa sana kwa msimu mpya unaoanza, na vile vile tunajadili mafanikio tuliyopata, kwa sababu hata wewe unajua mwana sports kwamba unajua kwamba nini Yanga amefanya msimu uliopita. Maana kumpiga mtu mara tano mfululizo si mchezo.
Na swala usajili pia.
Usajili uko bora sana. Yaani nampa big up rais wetu, kamati ya utendaji wote, ushauri usajili wa msimu uko mkubwa mzuri kuliko hata msimu uliopita. Sasa hivi tuna mambo yetu tunayataka. Wale wanaochukua wachezaji wanaokaa reserve kwanza au wanaumwa, sisi hatujui, tunasajili wachezaji ambao tunavunja mikataba yao. Sekuma, unamuona vitu alivyofanya Chadi, kaingia kwa mara ya kwanza kwenye ulai wa mamake kapiga mtu. Umeona yule jamaa hafai, yule anayumba hivyo, yani ukijichanganya akikutangulizia tu. Kama Mayele.
Kwa hiyo niseme usajili uko mzuri sana na tuna malengo yetu mengi sana ya kufanikisha msimu huu.
Septemba 16 wanakufa tena.
Yaani na kauli yangu moja nasemaga tarehe 16 namfunga mtu mara sita, nagonga namgonga mara sita. Kwa hiyo uwe na amani, mimi mara sita namgonga.
Wanasema safari hii hawakubali.
Watakubali, mbona hata mara watano walisema wakubali, mbona akakubali akaingia mwenyewe geto. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, namgonga mara sita kama wanavyosema tunaitwa Viola. Baada ya Viola ndio maana wamemwalika mtu aloimba yule Viola, wamemwalika kwenye tamasha lao. Simba Day. Kwa hiyo wao wanajijua ni wanawake zetu kwetu sisi, kwa sababu sisi ndo wa kwanza kufika duniani. Mwanaume tumeanza Yanga ndo akaja Simba.
Unawaambiaje sasa wanachama ambao wanawasili muda huu katika eneo hili la Masaki?
Na washauri wanachama wenzangu viongozi ambao wanawasili katika mkutano huu hapa Dome Masaki waje, tumekuja kuwakilisheni vizuri na wawe karibu sana, karibu muda si mrefu tunaanza kikao chetu kwa ajili ya malengo yetu tuliojiwekea msimu mpya.
Mimi nikushukuru na mkutano mwema.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, kama ambavyo unashuhudia kwa sasa hivi wanachama hao hapo wanaingia katika mkutano mkuu wa Young Africans leo Septemba 7, 2025. Umesikia maneno yao na matarajio yao hasa katika mkutano huu hapa. Basi Kariakoo Media tunakukaribisha katika mkutano mkuu wa Young Africans mwaka 2025. Asante na kwaheri. Nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga.